Hujambo Mkenya, mtazamaji na msikizaji, mahali pale watupokelea. Hii ni runinga yako uipendayo YBN Breaking News. Kama ilivyo kawaida kukuletea machibuko na maibuko na vituko na hata vyote vinavyotujiri kuhusu yanayoendelea nchini na nje ya nchi. Hii leo jambo tunalokuletea siyo la kuvutia sana. Habari inayokujiri inahusiana na hatari inayoelekea kuikumba nchi nzima ya Kenya. Kama unaweza kumbuka, mwaka wa 1989 mtwaliwa na mwaka wa 1982, naona ni 92, kuna kitu kinaitwa crisis, na sinda hiyo ilizidi kafuata na ikaendelea hadi mwaka wa 2007. Mambo haya yameendelea kuchimbuka ya kabila moja kulenga kabila nyingine. Hii ni wazi ya kwamba kinachoelekea nchini Kenya sio siasa tu, bali ukabila umekidhi mizizi. Wengi wanatazama na kusikia kinachoendelea nchini Kenya, siyo siasa tu. Siasa ilipopamba ilichangia aliyekuwa makamu wa rais Rigathi Gachagua, kabila moja ikampangia vilivyo na ikambwaga nje. Tangia hapo halaiki ya wengi kupotea na wengine kupoteza maisha yao. Imekuwa ni hali ngumu nchini Kenya kutokana na misukumano na mikwaruzano na mitimuano hadi kufikia hii sasa. Habari ni wazi wazi bila kuficha, maneno mazito mazito ya vigogo na vinara, bila kujali yale maneno kitakachokuja kufuatilia. Naenda kukuachilia picha hizi, lakini naomba usubscribe. Maneno yanayokuja kuibuka hapa ni mazito yakitanguliwa.
Talam kochoran tugul. Hatutaki watu ambaye tumepea huru akae nchi hii na kuenjoy matunda ambayo yuko hapa, anatusi president wetu Bwana Ruto ni mtoto ya hapa, na akitusiwa wenye unatusi na unakula nyumba hii, wewe ni mjinga sana. P.O. Box home, enda kaa nyumbani. Wewe hakuna kazi hapa, wewe hakuna baita hapa. Wewe natusi Ruto kama na si mtoto ya mtu. Ati Ruto aende, Ruto aende, Ruto one term. Hata miliona wengine alisenyana hapa na natembea. Mnasenyana kwa mtoto yetu kwa nini? Kama mtu ni kukaa kwao, mkae kwao, tukae kwetu. Hapa kwetu Mungu aliunda vizuri sana, iko flat.
Hata tukienda one term, kwani nchi itakufa? Yo, sijui one term. Hata tukienda one term, kwani nchi itakufa? Yo, sijui one term. Hata tukienda one term, kwani nchi itakufa?
Eh? Oh, sijui one term. Hata tukienda one term, kwani nchi itakuwa?
Nataka uweze kuipokea habari hii kwa undani. Hao wote wanaozungumza ni vigogo, ni viongozi katika kabila moja, na matamshi ambayo tunasikia ni kabila ikijaribu kujitetea, na si kwa ile mateta ya kuleta amani kwa Mkenya, bali mateta yamefurika ghadhabu na hasira ambayo haina kipimo. Nikisikiza maneno hayo, kama mtanena kuhusu mtu fulani, nyinyi mnaishi mahali hapo, itabidi mfunge virago. Matamshi haya yameungwa mkono zaidi na vigogo husika. Tumesahau mwaka wa 2007 na tukasahau mwaka wa 1082, 92 kumradhi, vilevile mwaka wa 1997. Haya ni mambo yanayokwenda yakirudi. Mkenya akiongozwa na ukabila. Ukabila unatembea kwa kigogo aliye na uweza au kinara aliye na uweza wa kuelekeza jamii husika na kusema wafuate anachokisema. Hao viongozi wametamka tayari, wanaongea kwa ghadhabu na kusema ni lazima kama mtakosoa fulani, basi mwachane na kuendelea na kuishi mahali hapa. Maneno haya yametoka wapi? Ukabila utasahaulika nini nchini Kenya? Kila jambo nchini Kenya ukiongea, unaonekana unaegemea mlengo fulani. Ni nani wa kuaminiwa nchini Kenya na kuweka Kenya kuwa kama Kenya? Mambo yamekuwa mazito sana. Kile kinangojewa nchini Kenya hakijawahi onekana wakati mwingine.
Kule Murang'a anasema ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya maziwa, sijui nini, ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Wewe ulishindwa ukaa kwa serikali, ulishindwa kutafuta marafiki. Hiyo Murang'a unaongea hapo penye unaongea sijui, wewe umepea nini hao watu? Kazi yako kila siku ni kuamka na kuhara kwa mdomo yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet tulijenga huko.
Nataka usikize matamshi haya kwa undani. Matamshi haya ni ya kiongozi akielekea kiongozi na kumwambia unahara na mdomo. Maneno yanapofikia hapa, mwenye macho kuna hali anaambiwa, hangojei aambiwe aone. Bila shaka moto mkubwa unaelekea kutibuka. Nchi inapoongozwa na watu wasiokuwa na macho ya kuona mbele, Maneno kama haya hayatakoma. Kuona mbele ni kufikiria Kenya imetoka wapi ikifika hapa. Tukiongozwa na wasiojua habari kamili kuhusu nchi ya Kenya, wakati wote Kenya itajipata. Kenya ni kuinuka, Kenya ikibomolewa. Vita vinavyoingia nchini yeyote, nchi ile haina kujiendeleza tena. Uongozi pasipo amani sio uongozi, na uongozi pamoja na ghasia au vita au fujo sio uongozi. Uongozi ni amani. Uongozi ni uwiano. Uongozi ni uzalendo katika nchi. Uongozi sio kujipiga kifua. Uongozi sio kunyanyasana. Uongozi sio kudhulumiana. Uongozi sio kunyimana heshima. Kuna haja ikiwa kigogo amenenwa na kigogo mwenza, watafutane waketizane chini. Lakini nchini Kenya siyo hivyo. Ikiwa utaongea ya kigogo fulani au kinara fulani, wa kukujibu sio sheria na sio mwenye kunenea. Kuna wale ambao wanangojea kunenwe waweze kunena badala. Badala ya kigogo kwa kigogo waketisane, ni wale walio nyuma ya huyo kigogo wanachachiza yale maneno. Maneno yale yanatoa vita na mambo machafu hayafai kusikizwa. Ukabila naunga mkono kwa wale ambao wanataka kuharibike. Ikiwa utawasikiza wanaotamani nchi iwake moto, ikiwa unawasikiza wanaotakia nchi hii madhara, hakika madhara yataibuka. Kuzuia ni bora kuliko kuponya. Kenya inaelekea pabaya. Msikizaji na mtazamaji, ndani ya Kenya na nje ya Kenya, mahali Kenya inaelekea ni mahali haijawahi onekana tena. Mahali Kenya inaelekea, kama hatutapata njia mbadala, Kenya inaelekea pabaya. Wahisani, wenye mamlaka wa kimataifa, wakuu wa kimataifa, huu ndio wakati ulio bora kusaidia Kenya kutokana na hili lindi. Vigogo na vinara, huu ndio wakati mbadala wa kuponya Kenya. Makanisa kutoka dini zote, Uislamu, Ukristo, Uhindi na kadhalika, huu ndio wakati wa kuzima moto kabla. Matajiri, wenye uweza na wenye mali, wenye mamlaka na wenye biashara, wakati ni huu wa kuponya Kenya. Na kwa hivyo ni vizuri kupiga firimbi kabla mitimuko haijaanza.
Kinachokuja kutokea ni moshi na moto. Kenya itakwamilia kukwamilia. Mataifa watajaribu, lakini itakuwa imepitana. Wakati wa kusuluhu yaliyo mbele ni huu, kwa sababu kila mmoja anapoongea anaongea kwa fujo.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Job nyinyi wote niliwaona jana kabisa.
Hiyo ndiyo miundo mbinu ya nchini Kenya. Huyo akimaliza kusema piga risasi, huyu naye anahukumiwa na kusukumiwa. Maafa ya kijana mwalimu aliyefariki Albert. Kwa muda tu akaondoka na kwa muda amerudi, kwa sababu ya mirengo ya ukabila. Kenya ikiongozwa na ukabila, naona safari ya kujiendeleza nchini Kenya haimo tena. Ni kucheka wanacheka wakifurahi, wakisema piga risasi. Risasi ni mwana Kenya anaikandilia. Risasi ni ushuru wa Mkenya unaipata ama unafanya ipatikane, na Mkenya hawezi jinunulia risasi ya kumuua. Kuna mambo mengine yanaweza fanywa badala ya kununua risasi ya kuua. Risasi hainunuliwi ikaue Mkenya. Huyo kijana aliuliwa tu ndani ya kituo cha polisi. Hii ikiendelea ama yakiendelea haya, runinga ni yako OIBN Breaking News. Angalia ni shoot and kill. Bila kutaja hayo, huyu ni mzee mmoja nataka umsikize kitambo nikuletee habari kamili. Na kwa hivyo naona hiyo picha iko mbali kidogo, itakujia kwa njia nyingine. Sikiza ukabila unaelekea wapi.
Many of the Kalenjin sub-tribes who are there today will have to move out because that land ancestrally belonged to the Pokot, the Cherangani, the Sengwer.
Tukiachilia video hii, tunaomba uboreshe kituo hiki kwa kusubscribe kwa hisani na kwa upendo, na uweze kupeana arifa hii kwa wote walio na uweza wa kuingilia. Kinachosemwa hapa ni kuhusu ardhi ya Eldoret. Ukabila unapoanza sasa, maneno kama haya yanaingia hadharani. Eldoret kuna kama kabila wengi, Wakisii, Wakikuyu, Wakamba na hata Waluhya. Lakini sasa usikize kwa makini na usikie kwa masikio yako. Naomba tu uweze kupromoti runinga hii na kusubscribe. Tutaendelea na kukuletea habari hii tukiachilia, isikize wewe mwenyewe.
It is not extreme, it is in the constitution. I will challenge you to go and read it. That's it. Who lived where, whose land is ancestrally whose. For example, the whole of Kitale, the Luhyas, the Kisiis, many of the Kalenjin sub-tribes who are there today will have to move out because that land ancestrally belonged to the Pokot, the Cherangani, the Sengwer, and the Sabaot.
Oh, but that's a little extreme, Mheshimiwa.
It is not extreme, it is in the constitution. I will challenge you to go and read it. That's it.
Mimi naweza kuambia Ruto hivi, kama uliwekelewa kwa tinga ukatairishwa, kama ulitairishwa na tinga, Endelea vile unaendelea. Mwanaume mwenye ametairi anakuaga mwanaume, lakini si kufanya mambo ya utoto. Hatutakubali uwe wa Kikuyu, hatutakubali uwe wa Kikuyu. Ni jamii yetu. Saa hii tunaongea hivyo hapa Nakuru, watoto 11 wako mochari na mnadanganywa ni mmoja. Watoto 100 jana waliuliwa na mnaambiwa ni watoto 30. Na wale viwete wako viwete, mtu sasa hawezi jitafutia, ni mtu wa kutafutiwa. Ruto, wewe ni one touch. Ni vile tunapenda nchi yetu. One touch.
One touch.
Wewe umesahau kwamba ulionewa huruma ukawekwa pale. Ujui wa Kenya, hujawajua. Mkenya anaweza fanya chochote chochote kwa akipigania right zake. Na tunauliza wahisani wazuri, tunauliza wahisani wazuri, hata wale wako ng'ambo, mkumbuke nchi yenu. Nchi yenu haiendi mahali pazuri. Jamii yake yote imepewa cheo kila mahali, kwa jeshi amejitayarisha 2027 na hakuna uchaguzi Kenya. Niwaambie leo hakuna.
Hapo yasikiza hayo,
Is ancestrally whose?
nataka uangalie, huyo sio mkabila wa mlima, lakini akiwa bonde la Ufa mjini Nakuru, akasema zaidi ya watu 30 awamu moja vijana. Akazungumzia wengine kipindi cha pili zaidi ya 100 hawako tena. Akazungumzia akasema na wale wamefanywa walemavu, lakini akaweka wazi jamii ya Wakikuyu pande wa bonde la Ufa wako masakani. Vita vyote vya upande wa bonde la Ufa la mlenga Mkikuyu au mtu wa mlima. Ikiwa vigogo waliweza kuchukiana, siyo mlala hoi mmechukiana na yeye. Wakati mambambe wanachukiana, mlala hoi na maskini ni mtu wa kawaida. Lakini vigogo wanapokosa kuingiana, badala ya kuketi chini na kutafuta suluhu, wanapita na walio na wasio na nguvu na kuwapa subufu nzima la kuwa uhai wao. Huyu jamaa anaongea kwa uchungu mwingi kuona vile kabila ya Kikuyu tayari wamewindwa. Si hapa tu, mjini Nairobi na miungani mwa upande wa mlima, kwa sababu mwenye mamlaka hauwezi shindana naye. Lakini uchungu ulio na huyu mzee, anasema mtu akikirimia haki yake anaweza kubali liwelo lisiwelo, kufa au kupona. Na ni kweli, kwa sababu hivyo ndivyo nchini Kenya kulivyo. Sikiza.
Kuon mtu kama Sudi.
Na tunauliza wahisani wazuri, tunauliza.
Ngani, the Sengwer, and the Sabaot.
Oh, but that's a little extreme, Mheshimiwa.
It is not extreme, it is in the constitution. I will challenge you to go and read it. That's it. Who lived where? Whose land is ancestrally whose? For example, the whole of Kitale. The Luhyas, the Kisiis, many of the Kalenjin subtribes who are there today will have to move out because that land ancestrally belonged to the Pokot, the Cherangani, the Sengwer, and the Sabaot.
Oh, but that's a little extreme, Mheshimiwa.
It is not extreme, it is in the constitution. I will challenge you to go and read it. That's it.
Mimi naweza kuambia Ruto hivi, kama uliwekelewa kwa tinga ukatairishwa, kama ulitairishwa na tinga, endelea vile unaendelea. Mwanaume mwenye ametairi anakuaga mwanaume, lakini si kufanya mambo ya utoto. Hatutakubali uwe wa Kikuyu, hatutakubali uwe wa Kikuyu.
Ni jamii yetu. Saa hii tunaongea hivyo hapa Nakuru, watoto 11 wako mochari na mnadanganywa ni mmoja. Watoto 100 jana waliuliwa na mnaambiwa ni watoto 30. Na wale viwete wako viwete, mtu sasa hawezi jitafutia, ni mtu wa kutafutiwa. Ruto, wewe ni one touch. Ni vile tunapenda nchi yetu. One touch.
One touch.
Wewe umesahau kwamba ulionewa huruma ukawekwa pale. Ujui wa Kenya, hujawajua. Mkenya anaweza fanya chochote chochote kwa akipigania right zake. Na tunauliza wahisani wazuri, tunauliza wahisani wazuri, hata wale wako ng'ambo, mkumbuke nchi yenu. Nchi yenu haiendi mahali pazuri. Jamii yake yote imepewa cheo kila mahali, kwa jeshi amejitayarisha 2027 na hakuna uchaguzi Kenya. Niwaambie leo, hakuna.
Kama ni kazi kuon mtu kama Sudi, hapana, wewe unawan Sudi, sisi wenyewe. Na kama unataka kuon Sudi, P.O. Box home, enda milimani. Kama unataka chokoza Ruto, milimani. Yesu Kristo hakukuwa mjinga, alichora nchi yote, akachorea kila kabila sehemu zao. Hata sisi Wakalenjin, kochora Kapoch, kochora Kaptalam, kochora tugul. Hatutaki watu ambaye tumepea huru akae nchi hii na kuenjoy matunda ambayo iko hapa, anatusi president wetu. Bwana Ruto ni mtoto ya hapa, na akitusiwa, wenye unatusi na unakula nyumba hii, wewe ni mjinga sana. P.O. Box home, enda kaa nyumbani. Wewe hakuna kazi hapa, wewe hakuna baita hapa. Wewe natusi Ruto kama na si mtoto ya mtu. Ati Ruto aende, Ruto aende, Ruto one term. Hata miliona wengine alisenyana hapa na natembea. Mnasenyana kwa mtoto yetu kwa nini? Kama mtu ni kukaa kwao, mkae kwao, tukae kwetu. Hapa kwetu Mungu aliunda vizuri sana. Iko flat. Na tuna milima yetu ya Kabiye, tuna milima yetu ile, hapana tisia sisi na milima. Hapana tisia sisi na milima. Tisia sisi na kitu kingine. Lakini milima, tuko na milima. Na tunaambia Rigathi Gachagua. Hapana, mimi nilisikia ati wewe leo iko Kakamega. Alafu wewe tarudia ati unakuja hapa. Usiletie sisi vita. Usiletie sisi vita, wewe kaa na vita yako. Kaa na Natembeya kwanza aliua watu huko Narok. Si aliua watu? Sasa ukishaua watu na hata Matiang'i aliandika sheria ya askari yake ya kumaliza watu. Bwana Gavana, tunaheshimu polisi sana, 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 sana. Hata kama angekuwa polisi, hii mkutano angeendelea. Watu ati nachoma police station. Hebu ukiwa Murani, choma hii ya Ziwa tukutane. Kutana na warani ambaye anachunga nchi. Jaribu kuumiza hata polisi moja hapa. Hata mimi nashangaa kwa kabila ngine. Wanauza Tuesday, wanauza nguo mpaka saa 8 ya usiku. Sisi naenda lala. Nafunga nguo yao mpaka saa 8 ya usiku. Hakuna mtu naiba hata suruali ya ile ya wanawake. Hatuna tabu na hiyo. Na mimi nataka uliza nyinyi, huko kwenu mtu naweza uza mpaka saa 8 ya usiku? Pana tisia Ruto. Ruto waje atembea ng'ambo, akirudi nyumbani ajue yeye iko kwake. Ruto tulichagua kwa kura, tutaondoa kwa kura. Gavana tulichagua kwa kura, tutaondoa kwa kura. Pana tangatanga hapa na maneno ati Ruto taenda. Hata iko ngine ati yeye ni mwalimu hapa Polytechnic. Na akienda anaimba ati Ruto must go. How can Ruto go? Tunauliza ji, how can Ruto go when he's in area? We tana Arap Ruto. Ruto ataenda kweli? Sasa tunataka ambieni, Mungu mwenyewe alichora nchi yote na akaweka kila kabila. Hata Yesu alisema ukoo ngine asiingie kwa ukoo ngine. Shauri ya moyo ambao Wakale wako naye, akakaribisha watu yote hapa. Hata mimi nataka ambia nyinyi, iko sawa sawa nakuja. Na iko watu hapa tumekaribisha nyinyi mfanye biashara.
Juzi mlipanda gari. Mkipanda leo ya Saba Saba, panda na sanduku yako na nguo yako, hutarudi hapa. Haki ya Mungu, hutarudi hapa. Na tunasema mbele ya gavana, tunasema mbele ya inspector, ukijipanga kwenda maandamano ya Saba Saba, ati wewe naenda vunja vitu Eldoret na kurudi hapa, ujua sanduku huko, enda. Hatukataki matata hapa, Ziwa matata, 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 matata. Na ni kabila moja naimba Ruto must go. Ruto must. Mzee Jomo Kenyatta alikaa kiti yake mpaka tangu 1963 mpaka juzi naye na retire. Si alienda vizuri? Juzi Moi naenda, mkalinga suti yake special na matope. Si walilinga? Wewe weka hiyo maneno. Uhuru Kenyatta akakuja, akakaa bila wasiwasi. Hata wakati ingine alikuja hapa Mosri tukapewa kibuyu na maziwa. Akaenda na mbuzi yetu na ng'ombe yetu bila matata. Alipata matata? Mzee Kibaki accident, akapata accident. Kichwa akaruka. Tukaamini yeye ni kiongozi hata kama akili ameruka, si ndio? Saa hii tukapewa kijana special ambaye alitoka university, graduate full, daktari full, ambao hata wewe mwenyewe ukipima na mguu, hii kijana ni daktari kweli, ni kama Jonathan Bii. Hawa wanasema Ruto must go, Ruto must go. Aende wapi? Na saa hii naita Ruto ati mwizi. Wezi na one Eldoret yenye naiba masimu si hawa? Wezi na one wenye naiba hata kitu asiye na maana ni hawa. Wandugu zangu, tunaongozwa sasa na Jonathan Bii. Juzi Wanjohi anakuja mpaka Ziwa anauza vitu yake. Jonathan Bii akasema tuweke amani. Tukampa ile mzee anaitwa nani? Ile ya hoteli. Kama Ruto ni mkabila. Akakuwa nominated MP Mkikuyu ya kwanza. Yaani wanaina, kwani hapa Merkwet yote Keiyo, olin tugul olin, kikosan chitab kutit? Tukampa Kikuyu nominated. Hatukumpa Mkale. Saa hii Wanjohi inasema Ruto must go. Hii mkutano mnasema usiku. Mutahama style hiyo usiku, haki ya Mungu. Mutahama usiku style hiyo. Ruto ni mtu mzuri. Akaenda juzi akampa Raila Odinga, tukuje tufanye pamoja kazi. Raila akakuja na watu yake. Juzi Bishop daktari mzima. Ngoja. Alafu juzi pastor akauawa huko Kapcherop. Si alikuwa mtoto ya mtu? Kama sisi tungebeba na mgongo kutoka Kapcherop mpaka Lessos tungebeba. Lakini tuko style hiyo. Mtu amekufa ataongozwa na maneno yake. Na mimi na mwisho, mimi namwambia nyinyi watu ya kanisa, kama ninyi mtawazwa kuwa mabishop, kuwa mabishop ya maana. Pana rukia taarifa saa yote, nyinyi kwa taarifa. Tuna hata hii ya kusema ati haki ya binadamu. Mseme haki kwa hii maneno yote. Nyinyi natangatanga huko haki ya binadamu. Haki ya binadamu. Atar. Kamache chosireke kole kibo haki chebo binadamu. Cheu kibiririot age nemi redio kila, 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 kila. Kamache neu che kamang'un akinye Chemin. Mata ilaumen raia ichegei, ilaumen akot biikuk. Neu boiyot nekile Chepsaror. Laumeni serikali kityo akolen Kimarer. Kimarer tam. Sire Kimarer tam ng'alechu kokwai akot Chelilim inegei. Neu koroito age nebo Kipsigis nekile Chief Whip, mtu kama Chief Whip anajiita Chief Whip. Na yeye maneno yeye nasema si Chief Whip, ni matope tupu. Kwa hivyo, wandugu zangu, mimi naambia nyinyi kama tumekaa Ziwa hii, tukae kwa amani. Akamwaun Chelilim, kakobwa biikuk, kakebwa kiwanja, oroni gavana, oroni MCA nenyo. Kitochin. Mat konyo chi kowo kakitekto ano Chelilim kele Nyokeribe, kiribe chito nga. Kiribe chito matiti ya mama yake. Imani. Ko kwa hivyo Bwana Chelilim kongoi. Chelilim akine kiborchigei emoni. Kuyo kiborchigei biik Uhuru. Oin kokur Arap Ruto kole nyoketebi. Kerib bichu cho mauribotini. Urecho kawechu kakobwa. Kakile akot bitos sumek solait neu ni nyo. Ko kuno makachopkei. Akola kobit solait unoto anan mau. Bas, ko nguno kiyobiyobi kele olechi emoni nyo bai pole baibai. Komi Chelilim ng'echeret Chebildo mi ole mie. Komi ak bichu chi ministaechu chi ak bicho tugul boto Kapkea bai pole baibai. Kapkea akine kotech sukulit eng olimbo kurgat nebo maajabu. Ko yo kototoi bole buch iwe ikere Kapkea kokowoin olin nebo Tugen kuretab Kapkea. To kongoi Kapkea mi murenok kai anan mami. Ko kamoche nguno orobokyi gavana olechi kiikwe ole bo chito iwe. Ole bo chito nekostoi. Kounda neu Kapsabet Boys Pool nekirue orit mito ngiwe biik koti lakwet komi kong'ung ak rumit ak sotek ak chekula. Morobokchini Kapkea moja. Kongoi Kapkea ara matinye kiy namwoe gavana awekun kongoi. Kakebwa orobokchi gavana chechi ang'wan chobo boiyo moja. Orobokchi yu moja tena chukibo Nyayo. Bas. Ko nebo let anyun gavana kelechinin Orono arap Koti ongerib emet biikab kutit. Ngap ikas chitab kutit nelen kiimotin achek. Kiimotin kaiwe chito isich lagok chekuk itowon ak ikose kolalang kitandet koyano. Komi kirwokichu mi yaman ko bicho oyopsei kemoche kelechok kuraek 2027 cha oyopsei ngoroni chechok kuraek cha otinye.
Nimeona ule mshenzi Riggy G anaongea sijui kule Murang'a, anasema ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya maziwa, sijui nini, ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Wewe ulishindwa ukaa kwa serikali, ulishindwa kutafuta marafiki. Hiyo Murang'a unaongea hapo penye unaongea sijui, wewe umepea nini hao watu? Kazi yako kila siku ni kuamka na kuhara kwa mdomo yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet ulijenga huko Mount Kenya. Utuongeze kazi ulifanya. Sasa naona sasa anaongea maneno mengi ati hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende? Mwambie Riggy G awache ujinga na awache ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi yetu kazi.
Ukishaua watu na hata Matiang'i.
Si bila shaka pande huu wa YBN Breaking News imekuletea machibuko na maibuko haya. Ni kwako sasa. Umesikiaje? Umehisiaje? Utafafanuaje? Ni kitu gani kilicho mbele? Mtahama na usiku ikiwa mtaenda maandamano. Hiyo inasema nini? Wakuu wako pale. Maneno haya yako hadharani katika nchi nzima. Ikiwa mtaenda maandamano, mtaenda usiku. Hii inasema nini? Jambo lolote litakalofanyika usiliseme. Hautafanya kulingana na kauli lako. Kenya katiba haitambuliki. Kenya mnyonge hana chake. Kenya asiye na mamlaka hana usemi. Ni kitu gani kinafanya kiongozi kama huyu aongee hivyo? Ni hatua gani imechukuliwa? Maneno haya ananena akilenga akina nani? Anafuata nani? Ni sauti ya nani anaifuata? Ni amri ya nani anaifuata?
Ni nani anayetetea? Kuna kuonywa, kuna kukanywa. Ni hatua gani imechukuliwa? Maneno haya ni maneno ya kuwekwa hadharani, hata kana kwamba kuna kabila iliyo na kosa kwako. Hii ni maneno ya kuwekwa hadharani peupe kweli. Ndio sababu wasiwasi nchini ni zaidi Kenya. Ndio sababu wawekezaji wana wasiwasi. Ndio sababu kujiendeleza nchini Kenya ni wasiwasi. Matamshi haya yasipozingatiwa na suluhu kutafutwa mapema, matamshi haya yana umwagikaji wa halaiki kuu ya watu. Huko huko kanisa la Kiambaa halijasahaulika. Watu wengi halaiki walichomewa kanisani na wakamalizika na hali yao ikaishia hivyo. Ni kitu gani tunangojea tena? Watu watakufa hadi lini? Utawala wa kimabavu utakoma lini? Ikiwa mwenye kukaa bonde hili anatumia mamlaka haya, wale wengine sio watu. Kila mtu akisema hivi, nchi hii itakuwa wapi? Ikiwa mnakaa na ndugu yako, mbona umdhulumu? Ikiwa kuna ndugu alikuja kukaa upande uliko, mbona kabla hajajipanga na kuwekeza katika mahali pale usichukue hatua wakati huo? Mbona ukatamani wakati amesimama pale na kuletea bonde lile utajiri, mbona ukaone hakufai? Hapa mataifa ni kuingilia. Wahisani ni mapema sasa. Wanaojua kile ambacho kinaendelea wakae chonjo. Ni mapema sana, uchaguzi bado ni mapema sana, lakini dalili ni mapema sana, lakini dalili inasemaje kuhusu wawekaji wanaowekeza kule bonde la Ufa? Kweli bonde la Ufa litakuwa na imani na watu wote, lakini ni akina nani wanalengwa? Imani ya kukaa kule kweli iko safi? Kama hautafanya kulingana na haki ya katiba, katiba inaruhusu kila kabila afanye sawia. Katiba inaruhusu mtu afanye maandamano. Katiba inaruhusu mtu afanye sawa na vile anavyoona vyema, lakini katiba haiuzii Mkenya uoga. Hakuna haja ya katiba ikiwa kuna mtu ataamurisha watu wafuate yeye badala ya katiba. Hii ni dhahiri, katiba haifanyi kazi. Kuna wakuu wamesimama pale. Tumesikia bwana gavana wa upande huo yuko pale. Kuna wakuu wa kiserikali mahali pale, lakini huyu mzee anasema kimacho macho bila uoga, kama utafanya kitu nje ya semi zetu, ujiandae kubeba sanduku lako uende kabisa. Wale wanaambiwa waende kabisa wamewekeza pale mahindi, wamewekeza mifugo pale, wana biashara pale, wanasomesea watoto wao pale. Kuna wengi wamezaliwa pale na ni wakubwa pale, ndio nyumbani. Iko wengi pale wamezaliwa pale, wamekulia pale.
Na sasa hivi wamezaa, wana watoto wakubwa pale, watoto wa pale mpaka wajukuu hawajui kwingine, wanajua pale. Na umesimama umewaambia wasanye vilango waende. Wazazi wao walikufa, wao ni wazaliwa wa pale, wenyeji wao ni pale. Utawaambia watoke hapo waende wapi? Utawaambia watoke hapo waende wapi? Haki ya mzaliwa iko wapi? Haki ya mzaliwa iko wapi? Atatoka hapo aende wapi? Ni wapi kwingine? Baba yake kaburi yake iko hapo, babu yake kaburi yake iko hapo. Ukabila utakwisha lini nchini Kenya? Ni lini Kenya itakuwa timamu? Vitisho vitakoma lini nchini Kenya? Nani mwenye kupeana mamlaka ya aina hii? Hizi sio nyakati zile za mkoloni. Hii inaweza fanya Kenya iwake zaidi ya kuwaka. Hii kizazi kile kiko sio kile kilikuwa. Hapa wazee, wahisani, Wasamaria, wachanganuzi wa maneno, angalieni hapa kwa makini. Hii kabila ama kulingana na ukabila huu unaweza letea nchi hii mabaya kuliko yale hayajawahi patikana. Nimekuletea mimi wako OIBN, na wewe ujue na uelewe. Ni wakati wa kuangalia yaliyo mbele. Naomba usubscribe hadi next video. Mimi wako OYBN, Breaking News.